Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Mhm.
So Murang'a kuna vile huyo anaitwa Kangata, huyo ni Kang'ata.
Mm. Kang'ata.
So Kang'ata the governor, yeah, Kang'ata the Irungu, yeah.
Mm. Siko na apostrophe ya. Mm. Irogo. Mm. Mm.
Irungu Kang'ata, kuna vile ameamua that bars ifungwe, so anaenda kufunga 65% of the bars, yeah, hizo masides.
Mm.
So of course wanatry kufight, wanasema wanafight alcoholism in Central Kenya, but saa lazima niwaulize nyinyi raya za Central, mnaonaje hii story?
Mm. Mm. Hiyo ni uchawi.
Yeah.
The chenye wanafanya, wana make sasa hii pombe ikuwe na demand. 'Cause for me, ukitaka kuachisha raia tei, mpe shughuli.
Yeah. Yeah.
Shughuli ya maana, shughuli na take up time.
Yeah.
And then tomorrow iko tu hivo. Na usimwonyesha like teini, unamkeep busy, unamwambia, ah, by the way, na after this tena nikuchukulie nini after this. So by the time ana notice masaa inaenda ikipita, the first day, the following day masaa inapita nini, so unamzoesha ka time fulani.
Yeah.
So pia ataenda, itakuwa hard, but ataenda apakiwa accustomed to.
Yeah.
But ukitry kumshow like pombe ni enemy, ati unajaribu kuachisha hiyo lifestyle, you get sasa hii nini, unampata tu amediscover new ways za kukudodge, wana discover new dens, 'cause iko cheap liquor, they will always be there.
Yeah, yeah.
Hizo dens, they will always be there. So whatever they are doing, they're just making this thing, yani wanaichokoza tu.
Yeah, yeah.
Wataenda bar, yes, watakosa wasee, lakini watu wako na baa zao kwa tubungu.
Yeah.
Yeah.
Yeah, itabidi zima joint za chang'aa.
Juu ba unajua ni structure, hata wakifunga
Mm.
time za COVID, si tulikuwa unaletewa matei na handbag. Saya ndae za chiefs na nini na dio zina katalap hapo mtaani, hata hakuna msee.
Yeah.
Raya ziko kwa alikuwa nakunywa tei 5, anakunywa 10.
Yeah, yeah.
Yeah.
Kusa yuko kijani.
Ni upumbavu tu.
Yeah, so you guy unaonaje?
Hivyo tu venye hiyo anamesema.
Murang'a.
Kanaenda kunuka you guy. Hizi ma illicit you guy, chang'aa nini, raya za kawaida zinaenda kupiga alcoholic content ingine mwenda mbaya.
Yeah, kwa zile chang'aa jo, nakumbuka kuna time zilikuwa zimeshika raya zilikuwa zinapoteza macho jo. Usha notice kuna vile likam nikaa kukakuata kuzuri.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa hapo early 2000, si ndio?
Yeah.
Zile ilikuwa raya zinakunywa ziko nani amezima taa? Zina bwaje buda. Bado ni mchana, jua inawaka nje.
Umezima. I think hata hiyo kuzima ilitokea hapo.
Yeah.
Yeah.
Yeah, yeah.
Hiyo jina kuzima ilianzaga na hiyo kupotea macho.
Yeah, yeah.
Unasikia huyu amezima. Raia inakukujia nini, waiter anafanyia hivi, can you see me? Zile za John Cena.
Sasa John Cena.
Yeah, yeah,
Wanaweza ona, walipe, walipe. Kama hamuoni mnaambiwa ilikuwa bure. Hamna, raia inafunga ba.
yeah. Mi kama mnawezaona bado nawatoanisha. Unajua kwa nini? You can't identify me, you guy. Kwa sana kuovercharge. You I have to close down the business. Kwa hiyo time raya, kwa semekana raya kwa zinakunywa jet fuel, eh?
Yeah.
Yaani nakuonyesha vile raya za Kenya jo zinakuwaga serious.
Yeah.
Kuna raya tu imekaa pahali pale like inaitwa nini? Like Jomo Kenyatta International Airport. Kwa hii fuel inaenda kumwagwa, wacha niibebe niende place raya zinakunywa niongeze ndio iongeze ile kick.
Ngata.
Jo.
Yeah.
Yeah, raya zinakunywa jo zina fly, but zina fly away from their eyesight.
Hata pombe yenyewe ilikuwa inaitwa hivyo.
Hey.
Nakumbuka raia zilikuwa zinaingia kwa baa zinasema leta fuel.
Yeah, yeah.
Ndio hii raia imeamuaje jo.
Raia atakupuruka.
Yeah. Nina
Nini? Nakumbuka ile time ya mara ya kwanza hiyo story kutokea. Ile raia iliyojiwa kwa TV. Raia ilikuwa kwanza, unajua nilianza kuona giza. Niuliza ulipotea aje macho? Nilianza kuona giza. Nikaona niamke kwanza niende uraino. Nikasikia nimeangusha vikombe ya watu. Sasa hivi nimelala kwa hosi, naulizwa ilikuwa namna gani?
Na tuta go back to hizo siku jo.
Yeah.
Jo, unaona hizo days alcohol ilikuwa Ilikuwa ni expert kwa raya za kawaida. Because nakumbuka bia ilikuwa ni around so, but so ilikuwa do mob.
Yeah.
So ilikuwa do mob sana kwa raya za kawaida. So watu wengi walikuwa wanakunywa either illicit. So hii ya kupotea macho ilikuwa ni imetengenezwa, imewekwa kwa plastic. Sio illicit kachanga. So hapo ndo mahali tunarudi. Watu wanajitengenezea pombe kwa nyumba, wanapakwa ma plastic, wanaenda wanapatia raya za kawaida. Itakuwa worse vile yeye amesema, itakuwa worse.
Yeah.
Pombe huwezi ambia watu waache.
So Ian uko nasema pia kuna vile story ya licensing, kuna vile saa Murang'a County inataka mtu afanye ndio apate license.
Yeah. Ukinyimwa unajua wali disable licenses zote.
Yeah.
So for you to reapply, bar lazima kuwe na restaurant. So kuna zile bar zilieka kamsee kakuchoma mtura hapo nje.
Yeah, oh.
Kama hiyo si restaurant.
Kaseka kwa entrance kana choma penile like things, eh?
Yeah.
Yeah. Kambwa hii si restaurant.
Unajua tunasemanga ni zile nyama za kupoint.
Yeah.
Nataka ile.
Hey.
Kila mtu anakuanga na maoni hapo. Yeah, so juu sahi wakiinsist on those restaurants, si kila mtu anaweza put up.
So after hiyo kukataliwa.
It's very expensive.
Yeah.
Unajua pia lazima wasatisfy customers wao. So wanawambia, ni aje, okay, tutasongesha viti. Unajua kuna vile wata modify tu viti hivi ikae ni kama wanadudishi hapo.
Yeah.
So raia zimekuwa naitwaje, creative.
Creative. Yeah.
Raia zinatoka na dishi mtaani. Amechangia karisiti ka hiyo place cho.
Yeah.
Ugali 50 matumbo igana. Igana raiko na audacity. Kuweka kachumbari. Kachumbari 50.
Alafu wife ndio ameprepare.
Uchonge hizo nyanya vizuri.
Yeah.
Na sasa nini raya za health zikikuja? Because history ya food ni raya za health waga zinakuja.
Yeah.
Itabidi sasa zimebonga na raya ya mtura. Ama juu lazima zikuje kuangalia kitchen.
Yeah.
Lazima angalia kitchen, sijui nini. Yeah. But unajua si kuna raya
Si raia nasema like we cook offsite ama sasa inasemekanaje?
No?
Ama kuna kwa tuna tusufuria tuko hapo nyuma. Ile nika tushamaliza kupika. Lakini sasa shida hiyo creativity ya hiyo ni nini? Tuseme hii raya, because tujani raya ni kamlevi, uko na haraka umeandika ugali so. Here ingine imeandika ugali dhate. Unacheki because kila mtu amejiandikia receipt.
You guys, there's need for training. And I'm sure unajua raya za nini?
Yeah.
Raya za tei. Kama kuna watu they don't go wrong na mahesabu ni raya za tei.
Yeah.
You get ukipata waki nini? Wamechanga, tuseme kila mtu amechanga 30 bob, huyo alichanga chwani, ikafika 200.
Yeah.
So wanafaa kugawa this kanudhu.
Yeah.
You get unajua inakuwaga divided according to what umetoa. Hata hizo raya nashangaa kwa nini hazikufanya nini accounting. Unajua umekewa tu katoto kako ka 20 bob. Huyu yake inakuwa equivalent to 50 bob. So niko sure hata hizi raya za menu walikuwa wamediscuss.
Kama unakula hapa ugali ni 50.
Ukileta hii iko hivi, ukileta hii iko hivi.
Ndio hiyo biro.
Eh.
Biro, biro, biro kwa dawana.
Sasa shida ni nini?
Yeah.
Vile ira nasema wasee wa health wafike. Wasee wa health wamefika, unapata kuna raya moja ikiteta hapo, hii nyama nimekula inaniendea vibaya. Inabidi sasa nyika restaurant mko na disclaimer, hiyo si nyama yetu. Because si watu wa kihara inafaa kufungwa, si ndio? Like the whole restaurant inafaa kufungwa jo. Yeah.
Alafu wanafaa kama inspect mahali mtura inakatiwa, mahali of course inachomewa visu, and then kuna kuanga na hiyo kabuti
Yeah.
Kabuti.
hiyo ya white lazima ukuwe nayo. Sasa kuna raia ilikuwa inapiganga mtura nje ya bar tu vile umesema, ilikutana na hizo raia za health haina kabuti. Iko ai, kwani mimi ni daktari? Kabuti ya kazi gani? Kazi iko sawa. Ilileta na juu na hizo raya.
Eh.
Sasa nguo ifanye ati mseme chakula iko sawa. Ilikuwa imetayarisha jo vichwa za mbuzi jo ikakuja.
Ikabebwa.
Jo, alafu ilikuwa imechangamka. Vile ilikuja ikaitwa na waiter. Ah, kuna watu wa health. Wacha nimalizane nao.
Ajua tafuta noma za ujinga.
Hii inafikiri ni process ndogo.
Yeah. Kwa sababu mafala utafutaga tu noma za ujinga.
Mm. Mm.
Yeah, kusika hiyo kukuuliza msee kwani hujavaa nini.
Oh, hiyo dust coat.
Yeah, unajua ni ujinga.
Mm.
Yeah. So raia ilienda imeshangaa, eh?
Raia ilitoa do. Ilitoa do. Ilikuwa inapika, ilikuwa inachemsha vichwa za nini?
Nikaachiliwa.
Vichwa za mbuzi.
Ni zile bei za kichwa supu.
Ilikuwa inachemsha vichwa za mbuzi. Sasa unajua wana hiyo wanaiclassify ni kama si meat.
Eh.
Yeah.
Mm.
Hiyo kichwa na hizo medhagiro hizo za mguu.
Mm. Mm.
Sasa raia imeinsist ni nyama ya mbuzi. Where is the meat? Ndio hiyo kichwa. Where is the meat? Jo, ndio hiyo nyama. Because hapo ndo nilijua hizo vitu hawaziclassify kama unauza mbuzi.
Yeah, kama unauza kichwa ya mbuzi.
Kichwa na mguu.
Yeah.
Mbuzi haiko. Unauza tu parts zenye zilitolewa.
Yeah. Alafu waga ni serious cause nini? Si kichwa. Ngozi haitolewagi au choma ngozi
Z.
Kichwa kichwa chomwa.
uchomwa kwanza ndio ile nywele ishe, si ndio?
Mm, mm.
After nywele ishe sasa tuna kaboiro tu. So ukikula unakula
Mm, mm.
Unakula hiyo skin.
hiyo skin plus tufudhi kadhaa ukiendelea, si ndio?
Unakula hizo yeah. Mm. Yeah. Mm.
Hey, wagajo ni serious jo. Oh.
Lakini sasa unajua kuna part ya mababi na part hiyo part sasa unasema ni ya watu hawana do.
Yeah.
Part ya mababi ni ulimi na ubongo.
Mm.
Oh, okay.
Mm. Mm.
Hizo ndio zinakuanga expect.
Hata macho.
Kwa hiyo kichwa hizo ndio expect.
Mm.
Sasa vile inasemekanaga nini ubongo ya fish fanyaga mtu akuwe sharp. Nini ya mbuzi,
Yenyewe fanya kuwe mbuzi you guy.
mbuzi na kondoo you guy. You guy, you guy don't.
Kuna raya mob waga zina order hiyo ubongo.
Eh,
Yeah.
Because hizo raya zinajua kuiprepare.
eh.
Unajua kuiprepare na nyanya na kitunguu.
Mm. Mm.
Yeah.
So kuna mabuda, ubongo tayarisha kama kawaida vile watayarishaga.
Eh, eh.
Ina
Lakini jo poverty hufanyaga mtu anaenjoy vitu zingine jo.
ina nini eh?
Yeah, manze.
Yeah, notice.
Juu I'm salivating.
Utapata kuzata hiyo. Yeah. Kitu inanifurahisha ni vile Rapcha anasema vile wadosi ni ulimi.
Yeah.
I don't think Kirubi alikuwa anaenjoy ulimi. Hiyo ni kale ka wewe ni mdosi amongst the poor. Unajua ni?
Eh, eh, eh.
Si ndio hiyo. You guys, hiyo ndo namaanisha.
Yeah.
The rich amongst the
Mm.
Yeah.
Poor millionaire.
poorest.
Mm.
So raya inakulanga ulimi mpaka raya ya kuuza mtura
Mm. Mm.
Yeah.
waga inamrespect, inampatia more respect than hizi raya zingine.
Mm. Mm.
Ikiona anakama, songeni mtu wa ulimi. Inakati.
Mm.
Yeah.
Because ulimi ni expert.
Juu kuota kichwa kuota ni 60.
Mm.
Supu ya mbao na ugali ya ashu
Ati kichakula ni?
60 bob.
Yeah.
Mm.
Kichwa ni cheap hivyo you guy, unajua vile economy imenifikisha.
Yeah. Si unakuwa
Unajipata hapa nikikula kichwa kabla iko nini. Yeah. It's the proteins you guy.
Mm?
Eh?
Yeah.
Ni 60 bob.
Yeah, oh.
Ah, kwanza ukiwa na one mbao hivi,
Yeah. Mm.
tuseme ukiwa na 90 hivi kamekaangwa. Sasa akifanya mistake akaange, you get you addicted.
Mm. Mm. Ni tamu.
So 240 anatoka tu
240.
Mm.
anatoka tu na kichwa mzima, iko nene.
Mm.
Oh.
Kichwa mzima ni 240 actually.
Mm.
So ukiwa na budget ya so tatu hivi,
Ah, ni tamu. Mm.
Yeah.
wewe na familia yako mko sorted.
Mko sorted.
Ni tamu kwanza mapua ya ng'ombe.
But unacheki ni zile dishi zenye haziko respectable sana, ni zile dishi ni kama ni za base.
Yeah. Yeah.
Yeah. Lakini there's nothing wrong with them. Kama watu wanakula chura, you guy.
Yeah, there's nothing.
Watu wananormalize hizi kichwa supu.
Yes, nakwambia jo, pale economy imetufikisha saizi jo, you guy, hakuna kuringa jo.
Mm.
Yeah, ni kula kile unaweza kula.
Mm.
But sasa tukicome back to history ya alcoholism, mi naenda kuisema kama mse sijai deal na alcohol, eh?
Mm-hmm. Mm.
I don't think we ban is a solution.
Mm.
Nacheki hiyo attitude ya whatever, cause I think kwa watu wengi ni ile tu from ausemaga prevention is better than cure.
Mm. Mm.
Watu wengi wakiwa wa young wanafaa kuonyeshwa like the sins of the father.
Mm. Mm.
Budako juu ya alcohol amefanya 1 2 3, budako juu ya alcohol amefanya 1 2 3.
Yeah. Mm. Mm-hmm.
But hii fight yenyu Ya Murang'a, you guy, naanza kufeel tu kama it's just an extended fight to Uhuru Kenyatta. Na feel ni kama hizi raya zinatry tu kuonyesha Uhuru wewe hakuna kitu ulikuwa unajua, because the fact because unajua Uhuru alikuwa anapenda tei, ni kaa sawa na fight tei juu ya Uhuru.
Mm. Mm. Yeah.
But sasa ni ile shida ya fahari wawili wakipigana, nyasi ndio umia, si ndio?
Mm. Nyasi ni mm.
So raya ndio zinaumia, wale wasi wanauza pombe wanaumia.
Mm.
You guy, unaionaje? Ni juu ya Uhuru ama zi?
Kweli ni juu ya Uhuru, hakuna kitu ingine. Ni juu ya Uhuru because hizi raya vile waliingia wameturudia mpaka tumeelewa hawakunywagi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Because raya kama Gachagua lazima repeat.
Yeah, yeah.
I am a honest man. I don't take alcohol. Yani everywhere anaishia.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Of course na Ruto si unajua ni raya ya church. So ni raya moja vile ziliingia tu hivi walikuwa wanataka kuchange everything ya Uhuru.
Yeah, yeah.
Wakaleta wakaban mpaka huko State House.
Mm.
Kulikuwa na baa moja fiti, madiplomat, wasanii wakienda huko.
Yeah, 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 yeah.
Mm.
Place ya kutoast.
Wasi wali waka
Mm. State House Sports Bar.
Yeah, yeah, yeah.
manze jo sports bar mali wenyewe alikuwa anakuambia wait for me there, unamwambia ah sawa unye. Then unakuta huo waiter, umesikia vile Uhuru amesema
Yeah, yeah, yeah.
Mm.
stock mko na nini? Raya zinakunywa.
The finest things.
So
Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
Raya aliban hizo vitu akafunga bar. Na sasa si unajua ule mtu mwenye aliumia ni supplier. Supplier mwenye alikuwa na supply alcohol State House.
Yeah, yeah.
Hiyo sasa ndio raia iliumia, si Uhuru. Unajua vita ilikuwa ya Uhuru, vile umesema fahali wawili wakipigana nyasi ndio inaumia.
Yeah. Yeah.
Sasa raia watu waliingia, ilikuwa ni August, imejichocha. Ah, mimi unajua kasi yangu haishagi. Uhuru sasa alikuwa rais. Kwanza nilianza na Moi, ilikuwa na supply. Sasa Kibaki hakuja, alikuwa mtu wa White Cap.
Mm.
Uhuru alikuwa mtu wa pombe kali.
Mm.
Lazima insistio. Uhuru alikuwa bia. Haya, haya, hii kitu inaitwa Moet. Ah, Sade nampatia ine. Bibi nampelekea white wine.
Why
Margaret alikuwa anapiga white wine.
Yeah. Yeah.
Yule mtoto wa Uhuru anaitwa Jomo.
Yeah.
Mm.
Huyo pia ni mtu wa kali.
Like father, like son.
Inaitangwa kali kali.
Kali kali.
Kali kali.
Gina ni mtu wa hii pombe tamu tamu.
Eh, eh.
Kama guarana. Hiyo guarana na huo madam mbaya. Sasa unajua raya, the day of Ruto kuingia
Yeah.
Mm.
ile na the best champagne.
Mm.
Yeah.
Ile na kwa nika miti ama nika ni aina ya kifuniko.
Kakok.
Kakok. Yeah.
Eh.
Cock, you can cock.
Mm.
Yeah. You guy cock ya Cork, you guy.
Kakok. Eh.
Oh.
Si ile cock unafikiria je you guy.
Si kakok.
Yeah, yeah.
Nilifika hapo na ilikiwa na champagne na coke.
Mm.
Yeah.
Nikamwambia, Ruto, congratulations, niko na moja, nikagonga pu kama Safari Rally. Nilifukuzwa hapo na ubwa. Nilitolewa na ubwa hapo.
Eh.
Nikaulizwa ni nani unapea pombe, nikamwambia si ni ya wageni.
Mm.
Abu wageni gani? Wageni gani? Ah, Ruto ameharibu kasi. Kutoka hiyo siku siko kasi.
Mm.
Mm.
Mm. Mm.
Ilikuwa na supply Glenfiddich.
Mm.
Mm.
Hiyo ilikuwa na tuoli ya kuwa na woga Glenfiddich.
Na John.
Najua na hizo raya za nini?
Mm.
Eh.
Unajua hizo raya zilikuwa zinakunywa State House bado. Hizo raya za kuosha huko hivyo.
Yeah. Mm.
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 Sasa hizo raya zilikuwa zinaletwa keg.
Yeah.
Mm.
Watu wa kuosha vyombo huko ilikuwa nawaletea keg.
Mm.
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 Black keg.
Kwani black egg ni gani?
Black. Hey, black ni all sorts of things, Joe.
Yeah, oh.
Black, I think, sijui, maybe raha zinaweza tukosoa, but my idea ya keg ni zile beer, lagers that do not meet hizo standards.
Mm. Mm. Yeah.
Hizo hiyo inaitangwa kikombe ya white.
Mm.
'Cause ingine ni like mixture of all those stouts.
Oh.
Stouts ni hizi ma dark strong beers, kina Castle Milk Stout, Guinness. You know, Guinness has dark, darkish color.
Yeah. Yeah. Oh.
Yeah.
Mm.
So lakini ujui maybe ilipita nini percentage ama ilifanya nini, zote zinachanganya tu hapo.
Mm. Mm. Yeah.
Wale watu kunywa black, hey, you guys wanakuwaga respected because it's strong.
Mm. Yeah.
But I like
Hizo raya zinaipenda raya za kunywa keg.
Mm.
hizi cup, the cup revolution ili at least ili imeokoa raia Raya kiasi, cause kuna raya zilikuwa zinaendea macham na nini, na hizi unajua zinakushibisha na una take time.
Yeah. Yeah.
And they are not bad, they are not, they are okay. Longer use yake hizi kudhuru kuliko vile unaweza enda uchape hizi macham na nini.
Oh, okay.
Yeah. So that's black, man. So ukienda ucha uitishwa black, be in the know.
Yeah. Oh, okay.
Black ni ya raya ziko na do kidogo. Kila kitu iko na ubabi yake.
Yeah.
And then ingine kama mkojo ni ya raya za kawaida.
Yeah.
Regular.
Na regular.
Oh.
Raya sana sana siku kama leo saa to, because watu wengi wa job ya mkono leo ndio inakuanga payday.
Kina Mustafa.
Leo sasa inakuanga ni black black. Kwanza ukienda Huruma, Githare wapi, Kibich, Koch.
Yeah.
Unapata mabuda. Nimekuwa bia black.
Yeah.
Toa hii mkojo hapa. Raya zina nini hizo?
Oh.
Alafu sasa zile ako na do. You guy. Anabai chupa alafu ana diss hizo raya zingine. Nani anakunywa pombe na kikombe? Kikombe ni ya kunywa chai. Leta bia. Raya zingine ziko ongea baya. Endelea kuongea hivyo. Raya iko hapo. Ai, kikombe ni ya kukunywa chai. Mtu anakaa na kikombe kwa baa. Hiyo raya za keg jo zimekula moto because unajua blanda unapataga wanauza pombe expe na cheap at the same place.
Yeah.
Unajua ifai kuwa hivyo. Hata license najua ni difference, ndio Ian?
Na raya lazima zifloss, eh?
Eh?
Yeah.
Yes, unajua raya lazima zifloss.
Lazima wa floss.
So ile raya iko juu lazima iremind watu wengine.
Yeah.
Guy, poverty waga competition.
Basi.
You guy, poverty ni kombe.
Share.
Hata kwa hizo vikombe. Raia inakunywa black inaona iko better than raia inakunywa keg ya regular.
Yeah.
Raia inakunywa beer iko better raia inakunywa keg ya black. So ni kudisiana tu you guy.
Na pia
Unajua kitu moja na poverty, hiyo kudisiana tu ndio huleta life.
Yeah. Yeah.
Hakuna kitu kingine huleta life you guy.
Me.
Because unajua hakuna entertainment.
Yeah.
So mnaji-entertain. Because kama hizi baa zingine kama Kani wako na do, wanaweza hire musician akuja waimbie. Hizi zingine mnaji-entertain tu kiraya.
Yeah.
Nyinyi wenyewe ndio ma-entertainer.
Yeah, kuko 'cause hakuna budget ya that, all that extra shit.
Ah, zi.
Like you are endo entertain na bibi kwa nyumba. Wanafika pia bibi pia hataki kuentertain.
Unakuja unauliza, kwani hii baa mletangi Sauti Sol? Unasikia tuko na condom. Kama unataka entertainment tuko na condom.
Na tule tu room to sleepers.
Eh.
Yeah.
Tule tu mtu wa kiraya you guy.
So but unza try kuimagine pia the same thing vile unasema. Hii raya siku ya kwanza hata ikifukuzwa, hata wakikataa hii champagne siku ya kwanza, I think ile siku sasa hii raya ilipata heart attack ni ikiwa kejani ikisikia baa inavunjwa. 'Cause ulisikia ati si ati baa ilifungwa, ulisikia ati ilivunjwa jo.
Walivunja?
Yeah, baa iko State House.
Eh.
Walibomoa?
Yeah. So I try kuimagine wewe ni hii raya ilikuwa ina supply pombe jo. Alafu nasikia jo kanavunjwa.
You guys, yo.
Ah, kulikuwa na, wacha si kuvunjwa you guy pekee.
Yeah.
Kulikuwa na hadi cleansing.
Yeah.
You guy knees, kuna watu walipiga magoti hapo bana.
Hiyo ni
The ghost of Uhuru Kenyatta being exorcised.
Yeah. Yeah. Unajua muhuri ya serikali unaweza irekebisha, lakini watu wakisha kneel down hapo, au ujue kao kameenda you guy.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kamenuka, kamenuka. Niko sure hiyo raya ilikuwa ina supply, ilikuwa ina diss Ruto mbaya. Kwanza ina diss wife ya Ruto. Azina alikuwa naomba tu Uhuru arudi. Sasa hii uchaguzi hata nani alileta uchaguzi Kenya? Uchaguzi inaharibu nchi. Iko. Uhuru si angeongoza tu hata kama ni miaka 20 nimalize kusomesha. Ina diss jo hapo.
Eh.
Mtu anafuja, hiyo ni memory. Amefuja memory hiyo bana ikumbuka yani kuliko kwangu. Ile nilikuwa naingia hapo.
Eh.
Sasa wanaweka kanisa, hata wakiweka Catholic ni wa supply divai. Wakiweka Catholic ni wa supply pombe. Unajua Catholic ni kanisa inakubali pombe.
Aweka ile ya speaking in tongues jo. Yeah, speaking in tongues. Yeah, Holy Spirit haitaki wines and spirits.
Ah, siku hizi kuna holy water you guy.
Yeah, so hiyo ni serious tu. So hii story ya Murang'a, I don't think they're going about it the right way, but wacha tuone ka time itatell, 'cause I think wana do like all Kikuyu counties, eh? Yeah, wanataka kudo hiyo jinga.
Kiambu, yeah, zote zote. Ati the fact that
Wanalia huko ndo watu wanakata maji.
Yeah. Na kila wajui raya sober pia kuzidanganya ni hard, so pia unafaa kufurahia addiction. So notice raya sober kuidanganya ni Kuna vile ni hard kiasi.
In fact, politics yezi operate bila pombe. Mi vile naijua.
Yeah.
Because before tupelekwe meeting, tulikuwa tunabaiwa tei.
Yeah, oh.
Hiyo ni given. Mkutano yote ya kisiasa.
Niombaye.
Because ukipatia watu tei, itakuwa ni kaa payment. Hawatahitaji do baadaye.
Yeah.
Na wale watahitaji do, of course, ni wale maorganizer. And then watahitaji kuwa psyched up ndio waishie.
Oh.
So pombe inatumikanga kwa politics all the time.
Yeah.
So hata wakisema wanaitoa, sijui watafanya nini, because politicians wenyewe ndio wanabaianga mavijana tei.
Yeah. Okay. So tukitoka kwa stori za Nabii Ruto, 'cause hiyo ni again ni story na Nabii Ruto. Wacha tucheki jo, kuna nabii mwingine jo.
Mm. Mhm.
Kuna Nabii Yohana. Unajua? Na Nabii Yohana jo ni raya fulani pia inatoka masai za Bungoma. Na hii raya iko na 42 wives and 239 kids jo.
Ish.
Yeah? Ge unasikia jo, 42 wives. Yeah?
Mm.
So hii raya nabii wa Yohana iko na body count haijuani jo.
Mm. Mm.
Hiyo ni body count jo, you guy.
Hiyo ni body count.
Yeah.
40s. Nao ni wale wako na watoi.
42 wives jo. Yeah.
Mm. Jana nilikuwa nashindwa.
So inaweza kuwa kuna wengine
Mm.
Kuna wengine wale.
Mm.
hawakupata watoi.
Kuna wengine in line.
Yeah.
You guy unapatiwa appointment ya kupata ball, you guy. Mm. Ya Yohana.
Alafu unajua you guy ukiwa nabii, unajua si lazima tutandike wife vizuri.
Eh. Mm.
Yeah, wewe kazi yako tu ni kumzalisha jo. Na kuzalisha waga rahisi you guy. Unajua ngono ya fun waga hard kushinda ngono ya kuzalisha.
Mm.
Yeah, ngono ya kuzalisha ni acha ni mwage mbegu niende.
Mm. Eh.
Unajua hii yetu inakuwa ile like for fun.
Mm.
Raia iko na 239 kids.
Mm.
Ah, hii guy hii ni si raia iko ina have fun you guy.
Ya nabii haina bidii.
Yeah, hii kila wife ni at least around 5 kids.
Eh.
Ah, iko inaingia tu pale na ishajiondokea. Yeah. Nimaliza nimekubariki.
Mm. Mm.
Pokea baraka. Raia ikifika mwisho kwa pokea baraka. Mimi ni Nabii Yohana. Shida ni, umecheki shida ya Nabii Yohana ni mzee jo mpaka iko na ndevu ya white.
Eh, eh. Mm.
Akiwa youth alikuwa wapi? Kwani akituambia yeye ni nabii? Umechekia manabii wote wanatokea wakiwa wazee?
You guys, unajua kama wako na watu isu mbili, tunajua mahali alikuwa.
Yeah.
Juu alikuwa bedroom jo.
Mm.
Alikuwa busy jo. Hata watu imbao.
Waiting for his time to come out, you get.
Alikuwa ndethe hii time yote.
Eh.
Jo.
Yeah.
Hata unajua sisi tunashangaa, hata mawaifu wanashangaa. Sijawahi kumuona na nguo, ndio mara ya kwanza namuona bila nguo. Because ni raha ina zao all the time iko watoto wangu ni wangapi? Nani yako na hiyo kitabu?
Yeah.
Because watu hivi vile mimi najua waga wananemiwa after family.
Mm. Mm.
Yeah, yeah.
So wakishafika 30 sasa, ama familia yake ni big aje.
Hey, jo Nabii Yohana jo.
Mm. Mm.
Alafu 42 wives. Unajua unaweza confuse wife zako jo. Unaweza kumbuka 42 faces vizuri jo.
Mm. Hauwezi juu. Mm.
Yeah jo.
Ukiwa unaweka kamark juu.
Yeah.
Unacheki zile vile ng'ombe ukuaga nini tagged. Eh, kwa farm. Eh.
Kwa sababu unaweza pata jo nini moja ya kondoo.
Ukiwa na N na B na NJ1.
Yeah. Moja ya kondoo jo amekuja na wife wa nabii jo anamspark tu mbele ya nabii na huyu hata hajui ni wife.
Eh, and I'm blessed.
Yeah, jo iko tu, yeah, unajua bibi yangu amekuwa akileta vitu.
Oh.
Yeah, lakini nabii yuko, oh, okay. Yeah. Hapo hata unaweza enjoy nabii unamwambia mguzaguza matiti ndio umbless. Kwa sababu ni mali ya nabii. Nabii yuko hapa na anafikiria ni vitu new, kumbe ni vitu.
Eh.
So hii raya, Nabii Yohana inaclaimiwa ni John the Baptist, si ndio?
Mm.
Yeah.
So msee mwenyewe yuko 83 years old.
Mhm.
Anatoka place inaitwa Kanduyi, Bungoma.
Mm.
But sasa kuna vitu kadhaa zimehappen. Alibaki ameambiwa, alisamoniwa by the police.
Mm.
Na hii ndio story inashindwa. Makarao wanasamonaje hii raya? Hii raya imevunja sheria gani hicho? Yeah?
Si ni prophet, si wanashika hizo raya za mapasta na maprophet wanashikwa sana.
Si ndo nashindwa. Yeah.
Wanashikwa sana because ya hiyo story ya Shakahola.
Oh. Lakini jo.
Raia zinasema wana focus na vita, vita isaidii because kuna raia zinaiba hapa nje.
Yeah, yeah.
Mm.
Kuzawa Bungoma jo anaga pressure. Usha notice? Hata si wa materialistic.
Mm.
Hizi ni raya jo ukiona tu keja yake yenyewe.
Because mtu kama huyu hajapata do kwa Wakenya.
Yeah.
Hata ule mwingine Yesu wa Tongaren hajapata do kwa Wakenya. As in yeye amejiita tu Yesu.
As in hataki, ni kama hataki do.
I wanna live a
Mm.
Unajua raya kama Ng'ang'a ajiiti Yesu but anakulia kwa Yesu.
simple life.
Mm.
Yeah, au kulia sana kina Mankush,
Mm.
Mankush unaona hawa se.
the Kiunas, daddy, mami.
Mm.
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 Yeah, hao jo we magari ya kifahari.
Ah.
Mm.
Unaona hiyo hao
Yeah.
Mm.
sijo kwa hao jo kuna tufish, tuna tufish tuko huko like
Ah.
Kuna aquatic life, eh?
ile, yeah. Vile Jesus alisema sijui I'll make you fishers of
Ah, kwa nyumba? Kiuna?
Mm.
men.
Mm.
Kiuna?
Yeah.
Mm.
Oh, naona kanga wamekafunga you guy.
Yeah, you guys floor kasiko wrong, floor yao wagarijo ni glass, kuna tufish huko chini.
Mm. Mm.
Hey.
Yeah.
Mm.
Mpaka si kawa jaka tukienda huko tuko like, chakula ni pet.
Mm. Mm.
You get.
Eh?
Oya, tunaleta tule tudogo
Eh.
Eh.
kadogo ka yellow kaita fulu.
Eh.
Fulu waga kuna omena, omena ni ndogo, alafu ina biga kidogo then omena itangwa fulu.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Fulu ndio idishi waga lazima ukuwe pro
Yeah.
Mm.
because kuna tu bones twingi tu sharp.
Mm.
Yeah, so hata ukidishi fulu kuna kuwaga unza upata raia na dishi fulu na imeseti sembe bigi kando.
Mm.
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 Hii sembe bigi ni just in case ikikunyonga wagonambwa, hey, meza hiyo ugali usitafune.
Eh.
So hii inakuwaga kufuni kusukumako kabo katokee.
Kusindikisha.
Eh?
Yeah, jo. So uko tu bado kwa keja ya kiuno na tutu fulu titu pets.
Eh. Eh, basi hiyo inabidi wakae rada.
Yeah, jo. Yeah.
Yule inaweza kuja tu na nyundo jo.
Si ndio jo?
Kwanza vile cost of living imekuwa jo ni serious. Inaweza kuja na nyundo jo ivunje itoe zote.
Mm.
Si ndio jo? Unamtolea zile za hizi ni nini za dunia zinaitangwa nini?
Mm. Mm? Mm.
Like material things bana.
Mm.
Mhm.
Give me some fish.
Vanity.
Yeah.
Eh.
So anacheki lakini akina Nabii Yohana, nani anaitwa nani jo?
Mm. Yesu wa Tongareni.
Yeah, Yesu atongeren.
Mm.
Hata tunanidi kutafuta jo ile raya jo tumbili.
Mm.
Tukae chini na tumbili jo atuambie vile alienda kuona nani jo Yesu atongeren.
Yesu wa Tongaren.
Kwa vile kuna sema jo alipelekea ile raya Android na iko na dai iPhone.
Mm.
Mm.
But hiyo raya apart from hiyo kudai apple, because it's only the apple that was in the Garden of Eden. Apart from hiyo ni msem simple sana. Ile ni raya ukipelekea jo flask ya chai,
Mm.
Mm.
alafu ipelekea jo tea bags
Mm.
Mm.
na sukari.
Mm.
Mm. A blessing upon blessing.
Yeah, jo. Iko like, Achiki ame take the tea from wewe.
Eh.
Nakwambia wacha niende nifanye miujiza.
Eh.
Inakurudisha na chai. Turning water from, yeah, you get. Nacheza nini? Yeah. So Mr. Ian, ukiona Yohana una feel nini juu yake?
Mm. Mm.
Iko 83 years old.
Mm.
And ame come out of the prophet closet.
Mm. Lakini unajua pia ira ingine haikuwa na socialize, ina socialize na wase.
Mm.
Yeah, yeah.
'Cause hata ukifuata stori za Yohana, Yohana alikuwa anaishi kwa the river banks.
Oh.
Yeah. Hata hakuwa anatokea sijui kuangalia huko juu watu wanafanya nini. People used to go to hiyo raya.
Yeah, yeah.
Hata dishi. Kuna time alikuwa anasemekana sijui ana dishi hizo malocust manini huko kwa river banks na nini.
Yeah, yeah. Oh.
So alikuwa anaishi maisha ya upweke, ni solitude, eh? Mm. So kama anafuata scripture, yeah, so maybe ina explain mahali amekuwa through all this time, but si amechagua raya yenye inakufanga vibaya jo.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Oh. 'Cause unajua kitu iko, you guy.
Mm, mm, mm.
Yeah.
Unapata jo basi maybe alikuwa na drop hints jo.
Mm. Mm.
Mm.
Rapture ndio mse wa reggae jo.
Mm.
Unapata maybe uko unapita karibu na Kejaira yao unapata jo ikicheza Morgan Heritage. I be down by the river.
Mm.
Okay. Inaishi a simple life jo.
Waiting for the good Lord to pass my way.
Yeah jo, inaishi a simple life.
The simplicity you guy. Yeah.
Mm.
So Rapture Raiko 83 years old imeamua kuwa nabii, unaonaje jo?
Mm?
Ime come out of the nabii closet.
Huyu anataka kuleta beef.
Yeah.
Mm.
Kwa nini?
Huyu si Yesu wa Tongaren pia si amebambwa ama aliachiliwa?
Yesu Tongaren aliachiliwa finally jo.
Oh.
Inasemekana nani ndiye alikuwa lawyer wake?
Mm.
Mm. Oh, Ombeta.
Silikuwa lawyer alikuwa Wajackoyah.
Oh, Jakoya.
Yeah, Wajackoyah ndiye alimtetea jo.
Oh.
Yeah, yeah.
Oh, wanapatana.
Yani Yesu anatetewaje na bangi you get?
Mm.
Because Yesu ndiye alitengeza bangi, you guy.
Eh?
Okay.
Yeah, it's a natural herb, you guy.
Mm.
Okay. Oh, is the most high.
Yeah.
Mm.
Yeah, from the most high, you guy.
From the Most High.
Yeah, yeah. So alibaki ameniniwa.
Mm.
Mm-hmm.
So you guy.
Unaona huyu John the Baptist.
Yeah.
John the Baptist alikam before Jesus.
Mm.
So Yesu wa Tongaren kuna vile lazima ataleta noma. Niko sure hata akiojiwa lazima, because lazima kuna mmoja fake.
Yeah.
Either John the Baptist ama Yesu wa Tongaren.
Yeah, yeah. Yeah.
Na kulingana vile story inaenda lazima akuwe Yohana huyo. Yohana Mbatizaji.
Yeah.
Mm.
Because sasa Yesu ashakam. Sasa anakuja kubatiza nani? Yule yuko sasa huyu anakuja saa zile Yohana alishamaliza kazi. Sasa huyu anakuja kufanya kazi gani kuipia Wakenya? Unajua hiyo raia hata inaweza kuwa witness kwa hiyo kesi.
Mm.
Yeah, yeah.
Huyu Yesu wa Tongaren anaweza itwa na prosecutor gava
Eh,
Yeah.
kama witness.
Achome hii raya.
Acho meira haya ulibatizwa
atoe baptism certificate.
Yeah. Is this one
Nini nani alibaptiziwa wapi?
kwa
Ilikuwa inaitwa River?
gani?
River Jordan.
Yeah.
Shit. Kuna River Jordan Bungoma, you guys.
Yeah.
Yeah.
Kuna River Jordan Bungoma. Si wabatizane basi sasa juu.
Ah, you guy basi. Kwa nini tuna doubt hizi raya? Mi sikuwa najua kuna River Jordan.
Actually kuna picha nimepigwa IG. Wala wananifollow IG. Kuna nye nimepost hapo River Jordan.
Yeah, yeah. You guy lazima nitafute jo.
Yeah.
Yeah, River Jordan Bungoma. Kuna mpaka River Jordan Orphanage Bungoma jo.
Yeah.
Damn.
Sasa hizi ni raya zitaleta beef. Hiyo beef itaishia kwa TV.
Yeah.
Hiyo beef lazima iishie kwa TV.
You guy, lakini mi now I believe you guy.
Because Yesu wa Tongaren ashakuwa baptized.
Eh, eh,
Yeah, yeah.
Because Yesu ile time alibaptiziwa ndiye alikuwa Yesu. So kama hii raya ni real,
yeah.
Yeah.
inamaanisha basi Yesu ni fake. Tunangoja Yesu sasa akam abaptiziwe.
Mm, mm,
Because vile kunaenda, raya ikatokea tu huyu Yohana akasema huyu ndio Yesu sasa nitaka kupatiza.
mm.
Then hii raya ingine credibility inapotea.
Yeah.
Inaweza bidi aende kwa hiyo baptism akampa hapo hivyo anapanga.
Eh, eh.
Hakuna upatizo inaendelea hapa.
Eh.
Hakuna upatizo inaendelea hapa.
Eh, eh.
Eh.
Because si understand mbona anarudi reverse.
Mm, mm,
Anarudi reverse because kulikuwa na God
mm, mm,
Yeah.
Jehovah Wanyonyi, huyo akadedi.
Akaishia jo. The sun akakuja.
The Son amekam.
mm,
Na the Son amekam before John the Baptist.
Yeah.
Unaona?
mm,
So I think hata ndio makarao ameshika John the Baptist.
Yeah.
Because wanataka explain alibaptizia Yesu wapi.
Yeah.
mm.
Aende asnitch kidogo.
Yesu wa Tongaren ako kwa hiyo cell.
Yeah.
Amemwambia nini? Amueleze aje. Nataka hiyo file ya investigation.
Alafu unajua kitu fani na huyu nabii, yeah, amekuja na za ovyo jo.
Mm, mm,
Kwa amekuja na, so kuna hiyo Bible yake.
mhm,
So according to hiyo Bible yake iko na ni 93 books, eh?
mm,
Yeah, na apart from 93 books, kitu interesting sana juu ya Bible yake ni yuko na 12 commandments, you get.
mm.
So apart from zile ashu tulikuwa nazo, ameongeza zingine mbili.
Aya.
Yeah, jo. Ameongeza zake mbili jo.
Eh,
So hizi mbili ndo nashindwa ni gani?
mm,
Yeah.
Lazima ikuwe ni moja ni ya watoi.
So he said to have devised his own commandments, adding two more to the original 10.
mm, mm.
Yeah. Alafu Bible yake iko na 93 books. Hii Bible ingine waga na books ngapi?
66.
Yeah. So kuna a whole 27 books you get. Yeah, here I am, see doubt. This is the one you get.
Ha?
This is the one.
Na sasa hii Bible iko na the book of John.
Eh.
Because hiyo si ni kitabu yake ama?
Sasa sijui. The Book of John ilikuwa ka John the Baptist.
Huh?
John C.
Hii Book of John.
John.
Oh, you see John the Baptist?
Si John the Baptist.
C. John.
Inakuwaga tu John, you guy.
Oh, inakuwa tu ni John.
Rapture.
Yeah.
Oh.
Rapture.
Ah. Mimi nilikuwa nafikiri ameandika book hapo.
Yeah, but
Eh.
Lakini sasa si akona zake 27.
yeah, iko na zake 27. So kwa hizo 27.
Sasa hizo 27 author ni yeye ama
Yes, ni yeye jo. Alikuwa possessed by the Holy Spirit, jo, you guy. Yeah. So he is well known for, among other things, a 93 book Bible that he said to have written and he uses to preach at his ministry.
Uh-huh.
Yeah, mi naweza kuwa natoa za ovyo.
Ah, you guy tuende tutafuta hiyo raha yaje.
Yeah.
Hiyo Bible lazima ndaitafuta juu.
Yeah.
Eh, eh.
You guy, tuko tu bibi yako. Kama mfuasi wako, kama mfuasi wangu bibi yako asipochezea kende langu utaishi Maisha ya kifukara you guy.
Maisha upweke.
Maisha ya upweke je. Ati kitu tu wives tumepanga line. Tuko pale wanafinya tu akienda.
Eh.
Some hairy nuts za 83 years.
Eh?
Umesteady kwa church yako you get.
Ai, ai, eh. Alafu unajua mawife, apparently kulingana na wife wake wa 10.
Mm. Mm.
Kwani wife wa 10 eh. Hawafai kuingia kwa keja yake na viatu.
Mm.
Yeah, mawife wake.
Hawafai kuingia kwa keja watu wa viatu because it is a holy place.
Yeah.
Mm.
So anaingianga hivyo kiraya.
Alafu unajua jina oriji ya hii raya ni nini? Ni Ronald Nakalila Wanyama. Yeah. Hapo unajua si tunajua jo raya fulani inaitwa Wanyama.
Eh.
Sijui kama ina come from this same line.
Vile huyu mzee ako na watu wengi, lazima tuangalie.
Mm.
So
Because unajua mtu ako na watu wengi hivyo, anaweza enda hata akitishia raia kwa barabara.
Mm.
Yeah.
Unafikiria watoto wote ni wako? Haya, wewe unacheza. Unajua anaweza pata raia ziko na stress because unasikia kuna watu
Mm.
Yeah, 239.
200.
Yeah.
Mm. Eh.
More fire.
Mm.
Yeah. Alafu we try kuimagine kama wife wako alikuwa zai, ukamtuma kwa hii raya yako imuombee.
Mm.
Wife wako akarudi na mimba jo. Alafu raya kuuliza hiyo, unafikiria watoto wote ni wako? Hii inaweza kustress.
Mm. Mm.
Alafu unaanza jo kuona mtoi wako jo anafanana na Ronald Nakalila. Ama ukisema Nakalila, mtoi wako anarudi. Mtoi wako iko rada jo. Alafu unajua places zako.
Ama unaona, ama ukiona mtu wako anaanza kucheza cheza na maji sana.
Ay, ay, ay.
There's baptism in his future. Yeah, jo.
Eh.
Alafu iko, we try kuimagine sana the worst thing za kwa nini?
Mm.
Ila yeye imeombea wife wako apate ball, si ndio?
Yeah.
Wife wako akapata ball. Alafu nyinyi mkataka kumona. Mko like, we want to honor you since you prayed for us and we are going to name our kid after you.
Mm. Mm.
Raia inaitwa Nakalila.
Mm.
Chukua tu jina. Alafu ikipata na prophet anaitanga Junior. Kwa sababu anajua. Janga, this is one of my own jo.
Eh.
But unafikiria ni shida iko wapi jo Bungoma? Because Bungoma ndio imekuwa ikiproduce wase wote.
Mm.
Yeah. So wewe ushaendaka Bungoma, eh?
Na nimeenda Bungoma.
Yeah. Nini uliona Bungoma apart from River Jordan ile na kuonyesha jo this is that place? Because God ametoka huko, Jesus na sasa John the Baptist.
Mm. Mm. Ah, from outside looking in, eh?
Yeah.
Ni raya tu.
Za kawaida.
Raya peaceful people, wako tu sawa nini.
Yeah.
Hata zile hasira unasikianga za Mluya si Bungoma.
Yeah.
Mm.
It's a peaceful place in Babylon.
Peaceful place. Chill. Yeah. Iko na design ya coast coast hivi.
Yeah. Oh, okay.
So maybe wako na time ya kusikiza watu. Mm.
Oh, that's why Rayas go out here.
Yeah.
Rayas go out here preaching, jo. Yeah, because Rayas na preach huko, jo.
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah.
Mm.
So you guy, kwa nini unafikiria jo manabii wanatoka huko? Kuna manabii, kuna Yesu, kuna Mungu.
Oh, hiyo ndio place imekuja wacha niseme kuvunja vunja hii doctrine ya Christianity. Unajua ni doctrine ya kutoka kwa Walami.
Yeah.
So ingekuwa ni Nairobi, raya kama hiyo ingeitwa atheist.
Yeah.
Because I believe in original Jesus.
Yeah.
Hata ule mwingine God. So juu hiyo kwa Wakristo huyo ni atheist.
Yeah. Jehovah Wanyonyi.
So hiyo area I think ndio inaongoza na hao ma atheists. Because wako na follower. Kama unajiita Yesu na uko na followers, inamaanisha ule Yesu original atambulikani Bungoma.
Yeah.
Ule Yesu mwenye alikuwa crucified.
Wanazarethi.
Wanazareth hawatambui hata kidogo.
Mm.
Hiyo ni area niko sure ni maatheist lakini hawana rada.
Watongareni.
Yeah.
Ni vile bado hawajamezea, hawajamezea.
Yeah, jo. Lakini we try kuimagine jo, uko na believe in Jehovah Wanyonyi.
Mm.
Alafu leo umekuja ukapray kwake mpaka akakubless, akakwambia njia zako zote ukienda Nairobi zitafunguka. Because usha notice at the end of the day hata akikuombea huko lazima ukuje tu Nairobi.
Mm. Mm.
Yeah, alafu jo ukiwa kwa basi, ukifika jo hivi kwa basi umeshuka unaona breaking news on Citizen TV.
Mjini. Mm.
God is dead. You guys wanafaa kuihandle aje?
You ni nduru proper you.
Yeah, jo. Jo ameenda na blessings zako. Alafu unajua unaweza jidanganya after 3 days is going to resurrect.
After 3 days jo Wanyonyi bado amelala jo. Unajua ni jam na yeye jo. Yaani siku lazima tribe tandikaga maiti jo. Unapalwa kwa Mungu amka tafadhali jo. Amka. Alafu by accident pate hakuwa amerelease ile gas. Ashute. Hey, hey, hey. So Bungoma kumekuwa na hizi raya. Hii raya sasa imekuwa arrested. I don't support that. Like let God be.
Let God God.
Yes, let him God. But sasa shida ile iko sasa ni ka tayari kumekuwa na Mungu, si ndio? Tukakuwa na Yesu, tukakuwa na John the Baptist. Hata kabla tubonge juu ya what to expect in the future, John the Baptist alidediaje?
Nigga, he was beheaded.
Yeah.
Ndio kulikuwa na rumors kwa palace. Kuna msee ana make people king.
Yeah.
Juu unajua alispot Yesu from afar.
Oh, John the Baptist.
Yeah, sema make way. Ule msee anafanya nishindange huku chini ya maji ndio huyo ametokea.
Yesu watongere nakatokea.
Sasa Tongaren akatokea.
Yeah. Yeah.
Akambatiza kwa jina la Papa na nani. So of course hii ili spark rumors kuna msee there's a kingmaker.
Yeah.
Yeah, so akaulizwa like, alafu kulikuwa na party. I don't know whether ilikuwa birthday ya huyo queen, sijui kama ilikuwa inaitwa Jezebel or something.
Yeah.
Akaulizwa, what do you desire? Akasema, I want the head ya John the Baptist.
Yeah. Oh.
Speed speed jo kakaletwa.
Yeah, so you get unasikia story on the head of John the Baptist, you guy.
JB man.
Nafikiria hiyo sasa unaona ikihappen hivyo 2023.
Ah, zi 2023 dema hizi tisha tu head hivyo. Anapewa kupewa you guy.
Yeah.
Akae tu hapo ati maybe ako State House.
Yeah.
I want the head of Rapture. Yes! Head is coming. Make way.
Yeah.
Eh.
Aitisha pate ingine.
Ai, si itishi hata leg.
Yeah. Like pia ni shida iga.
Because hata akisema I want the finger of Rapture scientist, hapo nakuwa are you sure alisema finger?
Yeah.
Ni mtoto wa malkia ama ni malkia mwenyewe? Nasikia wanakungoja. Ai, you guy.
Yeah.
Yeah.
So inasema so hii raya kuzinonga Tongeren alikuwa na tension kabisa, anaenda kusulubiwa. So we try kuimagine umepita tu mbele ya kwa Ronald na Liaka, kuna panga ingine sharp, alafu nampatia historia uko like, unajua huko Roman Empire kitu ilikuwa inaitwa guillotine, ilikuwa ya kukata vichwa. Uko tayari? 'Cause out of all people unaweza chagua, utachaguaje Rael katwa kichwa?
Lakini si unakumbuka Yesu pia alikataa kusulubishwa.
Yeah.
Unakumbuka vile come time ya Easter ikakuwa ni it's time to die.
Yeah.
Unakumbuka vile alisema yeye akona, I think pia alisema akona Bible scripture zake. So wako na ujanja because tukifollow ile Bible ile inafaa kukatwa kichwa. But alikam na Bible eh?
Yeah. Yeah, huyu msee kama na 27 new books.
Oh, kuna Bible yake.
So hatujui kama amechange hii story ama hii story iko same.
Yeah, lazima kwa amechange.
Juu kuna vile story yake amemix karakta mbili
Eh?
Yeah.
za Bible. Solomon na John the Baptist.
Yeah. Oh, Jotoi.
Wives.
Wives.
Yeah. I think kuna books anachapa remix you guy.
Kwani huu wengine watu Tongeren waga na wife wangapi? Si wengi hivyo.
Tongaren sijui ni.
'Cause najua kuna kuwaga na huu mmoja.
Yeah.
Najua huu mmoja ule waga karibu na yeye, ni kaa kazi yake ni kuleta flask. Unacheki?
Yeah, ni chef.
Yeah, kuna kuwaga na huu mmoja. Alafu waga ame believe. Ni kama wale wengine wanakuwaga doubters. Kuna kuwaga na huu mmoja waga na believe raya ni Yesu. Yeah. Alafu sasa 'cause mimi nataka kuimagine kuwa mtoi wa nani? Mtoi wa Ronald na Liaka jo. So tumezaliwa niko like, oh shit, I'm the first born. Hey, we have land. Hey. Like tuseme alikuwa na 42 acres. Like, yeah, we have land. Shit. Mnaanza kuzaliwa. Yeah. Mkishafika 42 kwa like, oh, afadhali kila mtu atatoka na eka yake.
After you've landed.
Yeah. By the time jo mnafika 239.
Hey.
Okay, unajua afu unajua land yote ikuwagi ati ni shareable. Kuna kuwaga na ile part of land ile ni useless. Hii raya jo ina Inafaa kwamba itulie jo, acha kufanya ngono, kufanya kazi ya unabii kidogo.
Mm.
Yeah, but sasa mnafeel nini itakuwa ikihappen huku like Bungoma? Kusa who do you expect to come next? Wacha pia si tukue maprophet.
Mm.
Kus tayari kumekuwa na God, alafu after God tukakuwa na Yesu, sasa tumekuwa na John the Baptist.
Mhm. Mm.
Who's next, jo, you guy?
Joseph.
Yeah, Joseph.
Mm.
Oh, lakini Joseph ni wengi, you guy.
Mm. Mm.
Unajua kwa nini?
Eh.
Unajua ni raya ngapi wife ana mimba na hajui baba ni nani? Je? Hey, ni wengi jo.
Eh.
Si ndio?
Si Joseph nani?
Sio Joseph wa.
Hapana.
Oh, okay.
Hapana. Ule Joseph mwenye aliuzwa slavery.
Yeah.
Akaenda akaidentify.
Oh.
Mm.
Mm.
Akakuwa karibu na King Egypt.
Yeah.
Mm, mm, mm.
Oh, okay. Oh.
So huyo niko na high chances ako around.
Anaenda kukuja.
Mm.
Unajua anaweza toka kaunti ingine aseme
Mm.
Yeah.
huko ni Misri.
Kaunti ya Waluya bado.
Mm.
Anaweza toka we nini, anaweza toka Kakamega.
Anaweza toka Busia kama Bungoma.
We, alafu unajua hii kitu tumekuwa tukiangalia wrong.
Mm.
Tumekuwa tukijiuliza kwa nini Waluya wanakuwa maprophets na God na nini.
Mm. Mm.
Okay, the answer is right there.
Mm.
Guess.
Mm.
Hallelujah, you guy. The answer has been there, you guy. Kwa nini si hale Kikuyu, haleluo? Ni hallelujah. Yeah? You get hallelujah, you guy.
Eh,
The
Yeah.
eh.
answer has been there all along, Joe.
Hey. Hey, okay.
Yeah, Joe. So
Mm.
Yeah.
now we see, Joe.
You guys are calling.
Mm.
Yeah, it's a calling.
Yeah. So,
Alafu hii
Yeah.
yeah.
raya nilikuwa naiwatch, inasema story ya generation something.
Yeah.
Anasema yako from a different generation because kuna generation ya Moses
Yeah.
Mm.
and then ya Matthew and then sasa yake. I think ndio mahali hizo vitabu zimetokea.
Yeah. Oh.
All those books zimetokea kwa hiyo generation yake of new prophet.
Na uko unasema ati hajui kukumbuka watoi wake?
Mm? Mm?
Sijui nisikia ukisema kitu kaa hiyo.
Alikuwa anahojiwa akasema ako na list.
Ya watoi.
List ya watu hii. So ukikam umesema maybe mi ni Mwafrika, wewe ni baba yangu. Angoje niangalie kwa list. Anaangalia mama yako ulisema anaitwa aje? Ah, huyu sikuwa sure kama nilimpea mimba, anakuweka
Yeah. Oh.
kando kiraya.
Yeah.
Hazinakumbuki.
Yeah.
Lakini alikuwa anasema ako na watu hii Sudan, Ethiopia,
Oh, that's Sudan.
Mm.
TZ.
Yeah. Shit.
Alikuwa anasema yeye waga analetewa info.
Mm. Invoice.
And then information ya mahali watoi wako.
Info. Oh, ile sasa.
Mm.
Oh, so amewapatia na ball through the Holy Spirit. Si ati alienda huko Ethiopia kaondoana.
Z amepeana ball physically, lakini si my wife.
Eh.
Mm.
Yeah.
Ni dem tu alimpea ball.
No, dem akaishia Ethiopia. Haile Selassie the first, you get. Yeah.
Yeah, si Holy Spirit you guy. Ni physically.
Yeah. 'Cause
Au Wakenya wote hakuna mwenye ampeana ball na Holy Spirit. Ni kiraya.
yeah. 'Cause mi saa inafanya pia nafikiria jo, ningekuwa ka prophet, ningekuwa prophet gani jo, if I was to come back as a prophet, you guy.
Mm.
Try kufikiria ila yani kushua nataka kusema Habakkuk. Habakkuk was not a prophet, you guy. Tulia, you guy. I can see this dude trying to bring that, you guy. Trying to resurrect that name, you guy. Inaweza kuwa nani jo? Ski jo sijui jo. Lakini kitu moja najua naweza kuwa Petero jo.
Mm.
Yeah, kupeana Yesu jo.
Mm.
Sa, ama Judas.
Oh, unaweza betray tu Yesu hivyo kiraya.
Judas.
Naweza mbetray ile kakuku by the time kana nini.
Mm.
Like moja yenyu akikuwa Yesu hapa.
Mm.
Alafu kakunukia, you guy nitakudeny. Tulikuwa na weekend update. Zi mimi sijui ya msee jo. Sijui, acha nijitoe kwa hii noma jo, simjui jo. Yeah.
Simjui mtu huyo.
Yeah, but tusha get the choir boy, nyi mna understand religion kunishinda. Sasa tusikie jo the altar boy. Altar boy, we unaona the next prophet kutoka Uluyani atakuwa nani?
Elijah mwenye alifly to heaven with chariots of fire.
Yeah. Kwa nini jo?
Because huyo ndio the next powerful prophet. Unajua alifly to
Mm.
Yeah, oh.
heaven, hakudai.
Alitoa tu kwa noma.
Alijitoa kwa noma.
Mm.
Yeah.
Aliingia tu kwa chariot you guy.
Yeah, that's the only person
Akafly mpaka heaven.
Oh, sijaisikia hiyo.
at on the face of the earth hakunaga kaburi yake.
Yeah.
Mm. He was yeah, aliitwa.
So ukijiita huyo, make sure hujadie because sasa story yako itaharibi.
Yeah.
Mm.
Oh, 'cause rahisi tangoja kuona ukifly.
Mm.
Na hujafly.
Unajua. Na unajua Uluyani kufly ni blunder.
Mm.
Yeah.
Because ni raya za kuku. Na kuku ndio the only bird wagaifla.
So ni shida. Yeah.
So niko sure utapata raya moja hapo tu Bungoma. Imetokea kwa TV. Mimi ni Elijah. Ngojeni muone nyinyi miujiza. And then akiwa raya daring, anaweza try kutengeneza kitu kakufla.
Mm.
Yeah.
Mm.
Na hizi vitu naona raya zina make ndege yake ya kujimekia home.
Hapo shida ni enda jo imeanza tu kutoka vizuri.
Jaribu kwenda nayo.
Mm.
Land jo kwa rufi ya Wetangula. Hajo kiland kwa rufi ya Wetangula ni shida. Yule ni third in command you guy. Atandikwa risasi ukioko juu. Atandikwa risasi ukioko juu jo.
Niko sure utapata Elijah anatoka hapo Bungoma.
Yeah.
Very very soon.
But sasa lazima ningeuliza, unajua vile sisi Wajaka na Waluya kuna kuwaga na ile semeji. So kuna kuwaga hata na ile kuna Waluya wanaboro nini za Kijaka, sijua majina, alafu kuna Wajaka waga na jina za Kiluya, unajua hivyo.
Mm. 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 Mm.
So ka jina Wasonga, Wesonga, tikio design mpaka Mjaka anaitwa Wasonga, nini anaitwa Wesonga.
Mm.
So kuna kuwaga na hizo ma story.
Mm.
So inafanya jo nianze kufikiria. First of all, hii raia imecome up na the commandments zake, si ndio?
Yeah.
So commandments original zilikuwa given to Moses. Hii raia imekuja na commandments zake. So of course kuna auoni kaa kuna ka Moses kanaweza tokea kuchallenge these commandments, si ndio?
Ah, Mose ako around you guy. Mm.
So you guy, unaona Moses akitokea kutakuwaje jo?
Moses akitokea katanuka jo you guy.
Yeah.
Because sasa unajua sasa Moses ni throwing it back. Because unajua Moses is a prophet mwenye tunaweza tukasema ame step on African soil.
Yeah.
Si kama hao wengine. Hao wengine hatujui.
Yeah. Kwani?
Moses.
Yeah.
Ai, si Moses alikuwa Egypt you guy.
It's Egypt.
Oh, alikuwa Egypt jo you guy.
Yeye ame step on Africa. So it's easy kuambia raya, nimeteremka kutoka hapa juu Egypt.
Oh.
Nilikuwa nimejificha kwa pyramid kidogo lakini sasa nimerudi. Wale hawaelewi historia ya pyramid imekuanga tangu enzi za Mungu Jehova Wanyonyi. Unajua anaanza. Hii iko na credibility because hii ni raya. Inajulikana vizuri ili step in Africa.
Na Jehovah Wanyonyi alireside. Yeah. Yeah.
So inaweza kuwa imekuja ku remix what happened because the first time imekuwa tu Bungoma chini ya maji.
Hii time yote imekuwa tu Bungoma chini ya maji. Yeah.
Sasa amekuja ku remix. Ameshaambia wife, mimi ndio Musa. Wajana huyu Yohana ati anakuja kujifanya ati anataka kukatwa kichwa. Mimi sasa ndio original sasa. Nataka tutoke. Wakati ile ingine nilikawanya Red Sea. Sasa haina haja niende mpaka huko Egypt. Kuna vita inaendelea Sudan. Wacha tuingie hapa.
Anaogopa akishia.
Wanajigawanya wenyewe.
Yeah. Wanajigawanya wenyewe. Anaogopa akienda Sudan anaweza ka stray bullet.
Eh, eh.
Asiwezi kupasua hapo kwa Salva Kiir bwana.
Yeah.
Wanaweza kunikata kabla sijamaliza. Sasa tushike njia twende mpaka hapa Lake Victoria, watachua si nani.
Yeah, kwa semeji. Yeah, yeah.
Kwa mashemeji, mashemeji unajua hawakujionea ikikawanyika katikati. Achukue kijiti, achukue mama. Unajua wakosagi wife mmoja amemtrust fully.
Yeah, waga amemtrust fully, yeah.
Amemtrust. Ende ukawanye.
Yeah, yeah.
Unajua anamwambia Raiko, nitakawanya.
Oh my God.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo anamwambia, si unajua vile unanikawanyanga, uoneshe.
With one stroke. Eh?
Ati one stroke. Sikosea Musa heshima yuke.
Musa ni one stroke man.
Yeah.
Akijam.
Yeah.
Kini akijam. Eh.
Yeah.
Akijam ni one stroke man.
So anaanza the exodus from Bungoma.
The exodus from Bungoma to Lake Victoria.
Yeah, yeah.
Akifika Lake Victoria anapata raya za kwenda kutega fish. Zimeshajipanga, zimeweka neti hapo. Ako, mimi nimekuja kuokoa dunia, nataka niwaoneshe mimi ni nani, lakini sitasema mbele ya watu. Tuende kwanza na wavuvi kwanza niwaoneshe.
Yeah.
Unataka aje? Ama wewe ni mwizi wa boat? Unaweza kwa hapana, haisi tuibia akiwa peke yake bwana. Huyu ni mzee wa 80 years. Twende utuoneshe. Amepanda na wife.
Ameshika hiyo kijiti.
Mm. Mm.
Anaambia, niko na miujiza nataka kuonesha, lakini lazima tufike katikati ya pari.
Mm.
Ukifika Lake Victoria kwa mawaves, aanze.
Yeah.
Mimi ndio Musa wa Biblia, nataka nikawanye hii kitu kutoka Migingo mpaka kwa ufuo wa Lake Victoria. Mtajionea na macho. Naruti mkuu. Siruti na hii mashua.
Yeah.
Naruti mkuu.
Yeah.
Anze kupiga hiyo guy. Pa! Mungu wa Yakobo, kawanya Migingo. You guy.
Yeah.
Wafisherman wamwambia, shida iko wapi? Unatufukusia samaki. Unajua hiyo samaki tumengojea, unatufukusia samaki.
Yeah. Mm.
Itabaki mchanga, wachana na mambo ya samaki.
Mm. Mm.
Hizo raia ziseme hapana.
Mm.
Hii raia tu trust.
Yeah, yeah.
Tupe tu kwa Lake Victoria.
Eh.
Gawanye ukiwa ndani.
Eh.
Kawaifu kako, mpeni time. Kawaifu kako, anajua kugawanya, mpeni time.
Eh. Amekuwa kigawanya kwa bedroom, eh?
Jo.
Mm.
Raya jo yachukua maji jo.
Mm.
Ijaribu pa pa.
Mm.
Inalemewa kabisa.
Yeah, yeah.
Ilemewe kabisa.
Mm.
Ibidi imeanza kuita mafisherman.
Mm.
We ngojeni. Ilikuwa ni story ya chapa.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.